Worry, my love, nitalipa mahari next month. Don't worry, my love, nitalipa mahari next month and from that on you'll be mine forever.
Hebu nione vizuri. Wewe, takuchapa.
Na bado nakuja hapa na niona niharibia.
Wewe, nimekwambia wachana eh.
Hebu achana na mimi tafadhali.
Who's this guy by the way? La, kuja hapa. Umekuwa malaya siku hizi, hizi ni nini unaona wewe?
Ma,
Kukosana pengine ile ya kukosana maybe
not the small, small ile maybe kosana ile kubwa.
kukosana big. Ah, hapana hapana. Tumeshinda tu. Ah, hapana, hatujaifika hiyo point by the way hata siku moja.
Hamjaifika hiyo point.
Hii familia ilikuwa yani kitu fiti. Ha?
Okay.
Ilikuwa fiti, ilikuwa fiti kabisa. Haikuwa na like anything bad. Hapana, sijai msuspect actually. That's why hadi sikuwa nachukua simu yake juu nilikuwa hadi najua like pin yake ya ku unlock.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Good morning, good afternoon, good evening, whatever time you're watching this video. If you like what you're doing, kindly hit the subscribe button, comment, share, ndio iweze kufikia many people as possible. If you're new here, my name is Suzy Vibes. I come with the vibes from the street anywhere, anytime. And today guys, yesterday we met a couple ambao walikuwa wanaitwa Mr. and Mrs. Julius. Kama kawaida, gift hampers bado ziko. We are gifting people by the way. So kama uko nyumbani, make sure rodi mnaijua, mtaa yenye tuko, mjitokeze. Kawaida yetu, we vibed with them. They were so loving, walikuwa tu wasee wazuri, but unfortunately, msema ukweli na kuanga simu. Tukaangalia simu ya mzee, mzee had nothing. Hata hana kademu kenye kanamkufia hapo ama kamama. But time yenye tuliangalia kwa simu ya mama, there were messages zenye tulipata and also kuna secret ambayo tulimanage kuigundua jana, but sitaki tuendelee sana. The lady requested me na akaniambia, "Suzy, you know what, me I'm ready to confess everything, how it started and where we are heading to and the cause." Kaniambia kila kitu na kaniambia, me the only thing I want ni kama unaweza jaribu my husband akuja nisikize, cause nilifanya hii kitu yote because of love. Mimi si mtu wa kuharibu boma za watu. Mi kama ni ukweli tunasimama na ukweli, kama tunaweza irudisha ni sawa. Kaniambia, I want you to take time you talk with my husband, at least nione hii ndoa yetu kama tunaweza rudiana, cause I love my man and siwezi taka familia yangu ipotee tu hivyo. So right now as we talk tuko na mgeni, si mgeni sana kwa sura hapo kwa kamera zetu tumekuwa na yeye jana and today at least amespare time akafika kwa mtaa yetu. So Mr. Julius, karibu sana.
Yes. Asante.
So I know you are shocked, how did I, nilipata aje namba yako? Mbona ninakufuata?
Yeah, by the way, I'm wondering uliipata aje?
Ah, usiwonder. So the person mwenye alinipea namba yako ya simu, it's your wife, na aliniambia if I can try tuongee,
Okay. Yeah. Yes.
na kama unaweza mpea opportunity, watu huongea na wanasikizana, na ikikataa mnajua the next step to take. So Mama Mercy ama Susan, niye amefanya nikuite hapa.
Okay.
Ningetaka kujua jana vile ulitoka ulienda wapi?
Okay. Jana after nimekasirika nilienda home mtaa kijani kwanza kuangalia situation na huko kidogo. Then after that nikachukua mtoi juu tulikuwa tumemwacha na kuna mtu huwa anatuangalilia sometimes, sister ya huyo wife, hata sitaki kumuita wife juu amenikasirisha sana by the way. So tulikuwa tumemwachia mtoi hapo. Then bado lazima ningeangalia situation venye mtoi yako juu nilikuwa najua huyo wife sasa, huyo Susan sasa hatarudi kwangu. So after that tukaorganize na sister yake mahali ataacha mtoto kwa my cousin hapo, nikamwachia kila kitu, diapers nini kila kitu. Then mi nikaenda kulewa juu nilikuwa na stress sana by the way. Hadi Nilikuwa na stress sana by the way, hadi nikashindwa nitafanya aje.
Okay.
Yeah, stress zilikuwa zimenishika sana.
Zimekushika sana.
Sana sana sana. Yeah.
Usijali, ni part of life na we hope things will be okay.
Yeah. Yeah.
So right now as we talk, umelala nyumba moja na Susan?
Aya, hapana, hapana, hata sitaki kujua mahali yako.
Alikuja baadaye?
Hapana. Hata sikujua mahali yako alienda by the way. Though nilisikia gate imebishwa lakini mimi sikufungua. I think ni yeye alibisha but sijui kama ni yeye.
Haujui kama ni yeye.
Kaa ni yeye but yeah. Sikushinda nililia juu. Alibisha around saa 2 usiku.
Saa 2 usiku.
Saa 2 usiku. Though sijui, I'm not sure kama ni yeye juu hata sikuwa nataka kujua juu obvious. Nilikuwa nashindwa ni mgeni mgani anaweza nitembelea hiyo time. Though obvious nikaona definitely ni yeye. So though sikushinda nile kumfungulia. Yeah.
Okay.
Yeah.
Did you take a step maybe akakupigia simu ama ukampigia simu ujue mwenzako ako wapi?
Nope, namba nilidelete na nikablock. So mi hata sitaki kujua, I don't care mahali yako. Juu hiyo umalaya by the way siwezi tolerate. Kuna umalaya mingi mi siwezi tolerate by the way. To be honest. Yeah. Juu tumetoka mbali by the way sana sana na yeye. So sikuwa hata nafikiria kama tunaweza fikishana mahali kama hapo.
Si kitu ishaikuwa kwa mind yako it can happen any day.
Hapana, hapana. Hapana.
Okay, Julius, ningetaka kurudisha nyuma kidogo, ningetaka kujua your journey, how you started kukua mkiishi pamoja, life ilikuwa vipi hapo mbeleni before mfike sahi?
Yeah, yes. Life ilikuwa fiti kabisa, ilikuwa tamu. Though wakati nilimuoa by the way, juu tulipatana venye nilimwambia jana, tulipatana shule hivi tukajuana nini, tukadate, tuka nini. Tulianza pale chini by the way. Juu job unaona bado ukisomea kitu job kupata bado ni shida nowadays. Yeah. So tulianza by the way, tulianza tukiwa chini kabisa, chini kabisa, mahali hata sometimes hata chakula ya kunini ya kukula tulikuwa tunakula one meal by the way per day. One meal per day. And then yani though tulikazana kabisa, tulikazana na yeye kabisa by the way, tulipush hadi God akani bless na kakazi ya CCTV yenye nilisomea. Nikaanza kupata tu squad hivi, tongiri moja 500. Job zenye hazikuwa steady, yani huwezi sema ati ni steady steady, haikuwa steady kabisa, haikuwa ina flow poa. Pia pesa zenye nilikuwa napata zilikuwa tu zinaishia kwa hizo meals nini, vitu kama hizo. Yeah.
Okay.
Yeah.
Jana kuna kitu uliguzia ukasema the struggle you went when mulipata mtoto ilifika mpaka sijui was it alone ama ni nini, kuna kitu kama hiyo uliguzia.
Mi nilikopa loan by the way. Yeah, nilikopa loan. Juu alienda CS, hakuenda normal, alienda CS. Nilikopa around 40K. 40K. Na ujue, mi jue pa like weekly nilikuwa naenda job like 2 days ama 1 day.
What do you mean?
Yeah, 1 day ama 2 days. Ikienda sana sometimes hadi unakosa. So hadi hiyo loan hadi wa saa hii nalipanga tu mdogo mdogo juu bado sijaipata job yani iko yani steady kabisa, steady, yeah.
A stable one.
Like job yani stable kabisa, sijaipata. Though bado hata kaa God ameni bless, niko almost kumaliza hiyo loan. At least saa hii naona as venye tumegrow na yeye, naona bado life ilikuwa inakuja ikienda ikikuwa simple, ikikuwa simple. Yeah. Si kama mapema venye tulikuwa tuna struggle sana. Juu saa hii nimejulikana na wasee wengi, wa maclient ni wengi bado, lakini bado si wengi venye bado naweza sema ati niko satisfied.
But at least you are somewhere.
Juu yes, juu economy unaona bado economy si mzuri by the way. Yeah. Alafu hiyo time hiyo loan nilichukua juu sikuwa nimelipia NHIF. Hiyo wakati ilikuwa inatumia NHIF. Unaona? Exactly. So sikuwa nimeilipia.
We?
So ilikuwa yani hectic kabisa, hectic kabisa. Yeah, ilikuwa hectic kabisa.
Okay. Ni sawa. And inaitwa it's part of life. Kuna ups and down, watu lazima wapitie, si ndio?
Yeah.
Before ifike point ya this lady Susan ako na maybe another person wa, kuna kitu yote maybe umeona amekuwa akibehave a fishy fishy one, huyu mtu amechange, hakuwa hivi, kuna vitu sijaona zilikuwa zina happen hazifanyiki. Kuna hizo signs za maybe this person is not into this.
Kuna venye nimeona by the way, simu yake nowadays Si kaa kitambo venye ilikuwa inakaa like sound ziko juu, yani ring venye mtu hupigiwa simu yani na ring yani ikiwa loud. Siku hizi anakuwa ameweka silent by the way. Na juu nimemtrust na kila kitu by the way, nilikuwa nimemtrust juu tumekalishana na yeye by the way, hiyo miaka tumekalishana na yeye, unaona? Then yani nimeona like amechange, though ni kama like hizo like 2 years hivi amechange by the way, like 2 years hivi amechange, kuchange yani like after amepata amechange by the way to characters, yani kuweka simu silent.
After amepata mtoto amechange. Okay, sawa. Mimi tuliongea naye jana na Suzanne akakuwa open up, akaniambia kila kitu, vile hiyo kitu ilianza, mahali imefika na mbona alifanya everything. So mimi I'm here to pass the information ama the message chenye alikuwa ameniambia.
Okay.
Tuliongea naye na akanifungukia kila kitu, akaniambia huyo mtu mwenye tulipata sijui ni baba Mercy mwingine, the guy si baba mtoto, wewe ndio baba mtoto, Mercy ni mtoto wako.
But how?
Hivyo ndo alisema, anaekelea yule jamaa cause anahitaji pesa. Nashika.
But unajua isijai mnyima anything by the way kwangu by the way, like everything by the way, kumvalisha, yani like everything, basic needs, kila kitu by the way, food, clothes, kila kitu ninampeanga kila kitu by the way, nang'ang'ananga by the way kabisa 100%. Unaona? Hadi unapata uko na maloans, hadi kazi yenye unafanya unapata unalipa maloans yani, unaona?
Okay.
Kama sasa nimejaza maloans hadi kwa simu yangu.
Lakini unajua sahii kila mtu ako na maloans, but we move on regardless. Sasa yeye alisema mtoto ni wako, na there is something else alisema. Huyu jamaa mwenye wako na yeye, mwenye alimtafutia, intentions zake zilikuwa kukula huyu jamaa mwenye alikuwa alete mahari, and the person behind all this, it's the mom. Ni mama ya msichana.
Kai, so hadi wazazi wanajua kabisa.
Alisema mamake ndiye alimuorganize na huyu jamaa cause sijui wanafaa sijui kumjengea mas kubuy, I don't know, some stuff.
We.
So mamake ndiye aliyemuadvise akamtafutia huyo jamaa wamkule pesa, na unajua kuja kulipa mahari, of course lazima atagharamika.
Oh, of course by the way.
So as we talk right now, usifikirie mother in law hajui. All this time kutoka wapatane na huyo jamaa anajua the whole thing.
Yani hadi wakati we so wanajua kila kitu.
Anajua kila kitu, aliniambia mamake anajua na ni yeye alimtafutia.
Na wazazi wake huwa tunaongea na wao na simu vizuri sana by the way.
Yeye alisema ni mama yake. Sijui mambo ya baba yake, sijui kama baba yake yako.
Oh, mama yake. Oh. Pia babake ako live.
Sasa alisema mama yake ndiye alimuorganize na huyu mtu na wamekuwa wakiplan.
Lakini wako wanakuanga separate, I think wanakuanga separate.
Nani na nani?
Wazazi wake.
Or they don't live together.
They don't.
They separate. Sasa
Kulingana na venye alikuwa ananiambia, but currently I don't know. Yeah.
so hivyo ndo alisema mama yake mzazi ndiye alimpush to wall, akamwambia wachukuane na huyu jamaa, ndiye alimtafutia.
Okay.
So I don't know who is talking the truth na sijui hii maneno, but hivyo ndo alisema.
Okay. Imagine hadi sasa siwezi mtrust. Bado.
Yeah, aliniambia, unajua sasa we can't tell who is talking the truth, but unajua ni juu the third party maybe hayuko hapa, hawezi sema sio mimi, but hivyo ndo alisema, na akasema yeye hata kama angelipiwa mahari, wewe ndiye anapenda.
But unajua bado kama ananipenda, mbona ana involve mtu mwingine by the way? Na venye mimi nampenda by the way. Nilikuwa nampenda kabisa like 100%. Namfanyia kila kitu.
You were providing everything.
Kila everything. Everything, everything. Everything.
Na mkikaa hizi miaka mmekaa na yeye, hamjai kuarizana somewhere? Ye maybe mkakosana.
Kukosana pengine ile ya kukosana maybe
Not the small, small, ile maybe kosana ile kubwa.
kukosana big. Hapana, hapana. Tumeshinda tu.
Hamjai fika hiyo point.
Hatujaifika hiyo point by the way hata siku moja. Hii familia ilikuwa yani kitu fiti. Ha?
Okay.
Ilikuwa fiti, ilikuwa fiti kabisa. Haikuwa na like anything bad. Hapana, hadi sijai msuspect actually. That's why hadi sikuwa nachukua simu yake juu Nilikuwa hadi najua like pin yake ya ku unlock screen, nilikuwa tunajua. But unaona venye una trust mtu si lazima ati ushinde ati ukitafuta nini.
Yeah. Unless kukuwe na hizo signs, you can't bother to look at someone's phone.
By the way, hata sijaishi na nilia by the way.
Okay.
Juu mi huwa nampea yangu na scroll, anafanya venye anafanya. Yeah. Kaa nikatoia na kapeka watch kanini hapo hivyo cartoon hapo.
Cartoon.
Cocomelon vitu kama hizo. Yeah.
Sasa point tuko hapa. The truth is out. What's the way ama your final words as the man? Decision yako ni gani? Because alikuwa ameniambia Suzy, ambia bwanangu kila kitu, maybe anaweza nipea opportunity, which we don't know kama it's the truth ama bado ni kudanganya. You can't tell.
It's very hard kumpea hiyo chance, but amenizalia. Wacha tu niseme tu amenizalia. Amenizalia na sijui kama huyo mtoto ni wangu ama ni yule wa yule kijana tuliona kwa nini.
Kwa hizo messages. So we don't know the truth is, hatujui baba mtoto ni nani, but alisema baba mtoto ni wewe na hayuko na hiyo jamaa ya kumpenda.
So I don't know.
Ni mzazi alimpush to wall ya you have to do this. Ni sawa?
It's very hard, very very hard, but ni sawa tu, nita agree tu, lakini sio ni kama nitamrudisha. Hata kama tutakaa na yeye chini hivi, sioni kama nitamrudisha kwangu.
You're done.
Yeah, like 100, ai, sioni by the way.
So what about the kid? Mtoto Masi plans mko na yeye aje?
Mtoto nitaishi na yeye, mtoto nitaishi na mtoto nitaishi na yeye, nitajua venye nitamlea.
'Cause bado ni mdogo, kananyonya.
Yeah. Sasa sometimes mtu anaendanga huko nini maternity, eh? Mzazi ana nini, anakata roho. Yeah, na mtoto bado analelewa na anakuwa mkubwa.
Anakuwa mkubwa. Sawa basi.
Yes.
Mimi sitaki nikuwe naegemea side moja ama ingine, 'cause you're here na your wife ni yeye amesema ukuje. I want you to give you an opportunity. Maybe akuje, you talk,
Okay.
akwambie the whole truth, then you make the decision. Sitaki tena munitume niende nimwambie. You talk as a family, msikizane, usikie vile atakwambia, pia wewe asikize yako, tukue tu fair.
Your decision. Okay.
Si ni kweli? Najua uko na mauchungu, but part of healing ni kuface your reality. Tusiogope anything.
Sijui hata kama nitaongea nikiwa mlevi juu. Huyo.
You know me want you when you're sober.
Sijui nitatumia nini.
Sitaki ukuwe mlevi ukiwa sober.
Sijui nitatumia.
Usitumie anything juu hizo ndio zitakucontrol.
Amenikasirisha. Amenikasirisha sana huyu mtu by the way. Kasirisha sana by the way.
Sawa basi.
But ni sawa tu by the way. Ni poa bado kuongea nijue, at least nijue exactly nitampea, lakini akikuja mwambie asiongee sana by the way, juu sitaki mtu ananiongelesha sana.
Is it okay? You can give her a...
Juu pia amenikosea by the way.
Ni sawa, haina shida. Ni kweli?
Ameni waste hiyo miaka yote. Ameni waste. It's better hata ningelea ng'ombe hapo, ningekuwa nakamua maziwa napeleka dairy.
Yeah.
Unaona?
Ni sawa basi. Wacha tumuite. We see what we can do. Ni sawa.
Okay.
Jesse, niletee huyo mgeni.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.